Asifiwe sana mpendwa mtazamaji wetu wa Ngiruke TV, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufuatilia katika chaneli yetu ya Ngiruke TV. Bila shaka natumaini utakuwa ni mzima wa afya na Mungu ameendelea kukutunza. Na kushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe chaneli yetu ya Ngiruke TV hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, lakini pia na pembeni kuna kengele, kama umebonyeza kengele ili uweze kupokea masomo mbalimbali kila mara yanapokuwa yamewekwa. Kwa majina yangu naitwa Mwinjilisti Elieza Kajuni Ngiruke wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Konde, Jimbo la Mbeya Mashariki, Usharika wa Itua. Ninayo furaha sana na kumshukuru Mungu sana kupata nafasi pia ya kuletea somo kwa ufupi, somo lihusulo maisha ya vijana. Ninaposema vijana, na mimi mwenyewe ni kijana pia. Kijana, sisi kama kanisa tumeweka katika madaraja matatu. Tumeweka katika madaraja matatu kwa maana ya vijana, kwa maana ya kijana mdogo, kijana wa kati na kijana mkubwa. Kijana mdogo ndo wale kuanzia miaka 12 mpaka kwenda miaka 18, hata kufika mpaka miaka hata 19. Wale tunaita ni vijana wadogo. Vijana wa kati wanaweza kuanzia ile miaka 19 mpaka kwenda kwenye miaka 28, miaka 29 mpaka 30. Lakini waliobaki huko mbele ni vijana wakubwa, kwa maana kuanzia miaka 30 na mpaka miaka 45. Hao wanakuwa ni vijana wakubwa. Kwa hiyo tunapozungumzia kwa habari ya vijana, nazungumzia vijana kwa ujumla. Kwa maana nikiwagusa vijana wadogo, vijana wa kati na vijana wakubwa. Kwamba maisha yetu jinsi unavyoenenda, na nimeipa kichwa somo hili kwamba angalia sana unavyoenenda katika nyakati za ujana wako. Angalia sana unavyoenenda katika nyakati za ujana wako. Ni somo ambalo nimekuletea sasa. Unajua katika wakati wa ujana ndio kipindi ambacho misingi ya maisha ya mtu husika inajengwa. Kwa maana hata mzee unayemwona sasa, hata mwenye mafanikio unayemwona sasa, amepita katika kipindi cha ujana na bila shaka amekitumia vizuri sana kipindi cha ujana wake. Kwa maana gani? Kwa maana ya kuthamini nafasi ya ujana aliyokuwa nayo. Kwa sema angalia sana unavyoenenda wakati wa ujana wako, manake mwenendo wa ujana wako unaenenda sasa ndio unaotoa picha halisi ya uzee wako ujao. Kwa sababu uzee wa sasa umetengenezwa na ujana uliopita. Kwa ukimwona mzee wa sasa ambaye yuko vizuri, manake ujana wake ulikuwa ni mzuri. Ukimwona mzee wa sasa ambaye maisha yake sio mazuri, sio ya kumpa Mungu utukufu, manake ujana wake ulijengwa kwa misingi hiyo. Kwa nasema angalia sana unavyoenenda katika wakati wa ujana wako. Ninamaanisha kwamba sisi kama vijana tunaenenda vipi? Au tunaenenda kutokana na dunia inavyokwenda? Au tunaendana kutokana na matamanio ya mioyo yetu? Au tunaenenda kutokana na magrupu ya marafiki zetu jinsi wanavyoenenda? Nami nazungumza hivi nikijua wazi kwamba vijana tuna magrupu mbalimbali ambayo tunaweza kuwa tunatembea nayo hayo magrupu. Ndio maana ukuta kuna tabia zingine zinakuwa ni za kuambukiza. Mtu anaweza akazifuata, mtu anaweza akaziigirisha hizo tabia, akazichukua na yeye akaanza kuishi au kutembea katika tabia hizo. Nini? Kwa sababu muda mwingi amekuwa akiishi kutokana na mazingira ya wenzake wengi wanaishi namna vipi, au wenzake wengi wanaenda kwa mfumo upi. Na mimi nataka nikwambie, hakuna jambo zuri sana na jambo la muhimu sana kama kumkabidhi Mungu ujana wako. Ukimkabidhi Mungu maisha ya ujana wako, maana umemfungulia mipaka Mungu sasa, kwamba Mungu, naomba maisha yangu yote yote ya ujana wangu nitembee pamoja na wewe, nitembee katika misingi ya kukujua wewe. Hiyo itakusaidia na kukujengea mazingira mazuri ya kuandaa vizuri ujana wako kuelekea kwenye uzee wako. Unajua vijana wengi tumeishi kwa kufuata mitandao ya kijamii jinsi inavyoenda, kwa kuiga, tunaiga. Mwenzangu anaishi maisha haya. Kama ni kijana wa kike, mwenzangu mbona ana boyfriend wake anamsaidia hela za vocha, anamsaidia hela za nini, za kununua sijui nguo na nini, ngoja na mimi nitafute boyfriend. Kijana wangu mwenzangu wa kiume mbona ana wapenzi, mbona ana wasichana, ngoja na mimi nitafute wasichana na mimi nitaonekana mshamba. Na nataka nikwambie, chezea sana ujana wako. Ipo siku huo ujana utatamani ujirudie, lakini hutopata nafasi hiyo.
Sasa na kitabu kile cha Isaya. Ukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 45 mstari ule wa 15, tunatahadharishwa na neno la Mungu kwa habari ya kutumia vibaya ujana. Tunapotumia ujana vibaya, wakati wengine wanatumia ujana kuwekeza, wanatumia ujana kuweka msingi mzuri wa maisha yao ya mbele, wengine wanatumia ujana kuharibu maisha yake. Kwa ukisoma Isaya ya 47 mstari ule wa 15, Biblia inasema ndivyo yatakavyokuwa mambo hayo uliojitaabisha nayo, wale uliofanya biashara nao, waliofanya biashara nawe tangu ujana wako, watatangatanga mbali na wewe, kila mtu akienda zake, hapatakuwa na mtu wa kukuokoa. Anatupa tahadhari kwamba wale waliofanya biashara na wewe, wale walioonekana wa thamani wakati wa ujana wako, wale ambao uliwakaribisha sana wakati wa ujana wako, ukacheza nao wakati wa ujana wako, ukatumia muda mwingi wakati wa ujana wako kuwa nao, utafika wakati ambapo sasa ule ujana umeondoka, ile thamani imeondoka. Biblia inasema wataondoka mbali nawe, watatangatanga mbali na wewe, hapata kuwa na mtu ambaye atakuwa jirani na wewe. Kwa maana hiyo uwe makini sana na jinsi ambavyo unaenenda katika maisha yako. Jua kabisa kwamba maisha yako unayoishi sasa yanatoa picha halisi ya maisha yako yanayokuja baadaye. Kwa maana hiyo lazima uwe makini sana na maisha unayoishi sasa kama kijana. Kwa maana hapata wale wanaokuona wewe unapendeza sasa wanasema ni mzuri, unavutia, unapendeza, wanaosema saizi kwamba uko vizuri. Ipo siku itafika mahali ambapo hiyo thamani yako itaisha. Ukumbuke kabisa kwamba muonekano wa ujana ni mzuri. Muonekano wa ujana ni mzuri. Kwa maana kila mtu atatamani awe na wewe. Kama ni binti atatamani awe na wewe, kama ni kijana atatamani awe na wewe, kwa sababu muonekano wako ni mzuri, unavutia. Watu wengi wamekuwa kusema kwamba inakuwa ni jua la mchana saa sita, la saa sita, itakapofika saa 12 jua lile la jioni, hakuna mtu atakayekuwa jirani na wewe. Kwa nini? Kwa sababu thamani ya ujana wako hujaitumia. Daudi anatukumbusha. Daudi ni kijana mmojawapo ambaye maisha yake yote alitembea katika kumtukuza Mungu, katika kumheshimu Mungu. Alimuona Mungu akitembea katika maisha yake, alimkubali Mungu katika maisha yake. Na ndio maana ukisoma ile Zaburi ya 103 mstari wa 5 anasema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Maana anasema kwamba kumbe ukiutumia vizuri ujana wako, Mungu anaushibisha hata uzee wako. Unakuwa ni mzee mwenye busara zako, mwenye hekima zako, mzee uliyeshibishwa hekima za kimungu ndani yako. Kwa maana hiyo watu wengi watatamani sana waweze kuja kupata hata ushauri kwako. Na ndio maana Daudi anazungumza anasema, tangia nimekuwa kijana mpaka nimekuwa mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa. Ni kwa nini? Katika ujana wake aliutumia kuwekeza zaidi kwa mambo ya Mungu, na ndio maana na Mungu akawekeza vitu vingi sana ndani yake. Kwa kumbe kijana mwenzangu, katika wakati wa ujana wako tumia vizuri kuwekeza kwenye mambo ya Mungu. Itakusaidia sana kuvuka katika hatua fulani. Itakusaidia sana kuvuka katika kiwango fulani. Unapofika ule wakati wa uzee, wakati wengine wanajuta, wewe unafurahia uzee wako ambao uliwekeza vizuri wakati wa ujana wako. Hata watoto wako hawatojuta, hata ndugu zako hawatojuta, watasema hakika tumepata baraka. Tumkumbuke kijana Yusufu, jinsi ambavyo alimtegemea Mungu. Ni kijana gani wa sasa akapata nafasi kama aliyopata Yusufu? Mke wa bosi wake anamwambia lala nami. Si mwingine akasema nimepata zali la mentali hapa, nimepata fursa, nimepata nafasi niitumie vizuri, nitakuwa tajiri. Huyu mama atakuwa ananipa pesa. Vijana wengine wangesema ni zali la mentali, Lakini kumbe anajaribia maisha ya baadaye. Tuangalie Yusufu baada ya kushinda ile jaribu ikitokea kitu gani? Aliheshimu ujana wake. Na ndio maana ukisoma Timotheo ile anasema jihadhari sana, usikubali mtu yoyote akaudharau ujana wako, akauharibu ujana wako, bali wewe uwe kielelezo kwa ujana wako ulionao. Utakaposimama vizuri, Mungu atakufanya kuwa kielelezo, na kila mtu atakayeweza kukuona atatamani kuwa jirani na wewe. Na imani umenielewa sana kijana mwenzangu. Kwa maswali, maelezo yoyote, maombi na maombezi, naomba utufuatilie katika comment hapo, lakini pia na namba ya simu imewekwa hapo, waweza kupiga kupitia hiyo namba ya simu, nami nitakuwa jirani kwa ajili ya kuweza kujibu maswali yote, lakini pia na kuweza kufanya maombi ikiwa unahitaji maombi. Mungu akubariki kijana, lakini kumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, Mungu akupe neema ya kusubscribe katika alama nyekundu hiyo iliyoandikwa subscribe na kubonyeza pia alama ya kengele kuweza kupokea mafundisho yetu mbalimbali kila wakati yanapokuwa yamewekwa. Mungu wa mbinguni awe nawe na Mungu wa mbinguni Akubariki. Mungu akubariki kwa kutoa muda wako kufuatilia somo hili.